Mabuti.
Kwa hiyo uko tayari kumuuza mwanao kwa sababu ya mali?
Mbona sikuelewi?
Wewe umemwamini vipi huyo kusema yeye ni jini? Na umeamini vipi kwamba yeye ana undugu na Chumvinyingi mpaka anataka kumkabidhi kutoka kwenye mikono yako kwa wakabidhi wao waondoke naye? Eh? Mama, kama huyu ni mtoto wako, umemlea tokea mdogo mpaka umri huo aliofikia, unawezaje kukosa kuwa na uchungu naye? Eh? Au unatamani afe ili uondokane na lawama za dunia?
Unajua kwa nini nimemwamini? Kutokana na historia alionipa na mazingira niliyompata huyo Chumvinyingi. Historia alionipa na yeye pia hiyo hadithi kahadithiwa. Manake historia ni kubwa kuliko hata yeye umri wake. Manake haya mambo alionihadisia inaonekana hata yeye alikuwa bado hajazaliwa, manake ni mdogo. Ndio maana nimemwamini.
Sikiliza mama, nikwambie. Kwa elimu yangu kubwa niliyokuwa nayo mimi ya kuwasoma majini, majini wapo aina mbili. Kuna majini wa heri na majini wa shari. Sasa hao majini waliokufuata wewe ni majini wa shari, na nataka kukupanda kichwani ili wakuharibie maisha yako. Labda nikuulize swali, tunamwonaje huyo mtu?
Yaani nao umeshaanza kunitisha sasa. Mimi kumuona kwake kwa kweli hata sifahamu. Sema akinitokea tena, basi nitamwambia Shehe Mabuti majini anataka kuonana na wewe.
Basi sawa, hakuna shida, utamfahamisha kwa hilo, na akikubali basi utakuja naye hapa nyumbani kwangu.
Sawa, acha mimi niende basi sasa.
Sawa mama, mchana mwema.
Haya.
Mshukuru sana aliyekutoa katika malazi ya mateso ya kifo. Cha pili, kitanzi kilichoteguliwa kitategwa na mtega kitanzi.
Unanitisha? Wewe ni nani? Na kwa nini unaniambia habari hizo? Ina maana roho yangu iko mikononi kwa watu wasiojulikana, si ndio? Sikiliza, wewe ni kijana kama mimi, usinitengenezee nuksi, na lazima utambue siku zote ahadi ya kifo inapangwa na Mungu. Kwa hiyo sitokufa mpaka ahadi yangu itimie. Nasemaje? Sitokufa mpaka ahadi yangu itimie. Ndio, sitokufa. Mungu ndo anayepanga. Sitokufa mimi mpaka ahadi yangu itimie. Ndio, ndio.
Hapa. Hapa ndo walipokuwepo. Mimi ndo nimewakuta hapa hapa. Sasa siwaoni tena.
Sasa kama hapa ndo ulipoona, mbona siwaoni?
Sasa unaniuliza maswali yao tena ndugu yangu Chumvi? Wewe umesema hata kupajua nilipoona. Ndo nimeonea hapa. Sasa kama hapo utaniulizaje? Hata mimi nilikuwa huko.
Mimi sijakwambia nataka nipajue ulipo. Nimekwambia nipeleke ulipowakuta ili niweze kuwaona wabaya wangu. Sasa wewe umenileta kwenye eneo. Haya, hawapo sasa.
Ndo hapa.
Sawa basi, kama hakuna tuondoke, tutajua mbele.
Hii mahakamani sasa. Hii ndio tunapelekana kama mahakamani.
Hebu sikiliza kwanza.
Nini?
Unajua nimeacha kazi kwa uongo wako. Nimeacha kazi kwa maneno yako ambayo umenipa. Nimetoka huko mbali mpaka nafika hapa. Hakuna chochote nilichokiona. Sasa basi angalia. Kama utakuwa umenidanganya, angalia mwanangu.
Chumvi, acha ujinga bani, kudanganya na kudanganya katika lipi? Na mimi nimekwambia ndo hapa ndipo wakuta sijawaona. Alafu bado unaniambia mpaka niwaone ndo kama tupo mahakamani.
Wewe usinikaripikie mimi wewe.
Nini? Basi basi basi, mimi rafiki yangu.
Mjinga nini wewe? Yaani sio rafiki, yani leo wewe una kazi kubwa sana ya kuniaminisha kwenye moyo kwamba wewe rafiki wa kweli. Ushanielewa? Mimi moyo wangu mpaka sasa ushakukataa.
Na umenikamata tu. Yaani umenikamata katika matatizo, sawa? Mjinga mie.
Tutoke huko.
Kusimamisha safari yako.
Bila samani.
Bila shaka wewe ndo Sasha.
Ndiyo, ni mimi. Na umenijuaje?
Kuhusiana na kulijua jina lako, usishangae. Maana kakaangu jina lako halimtoki kinywani mwake. Huwa anakuzungumzia muda wote.
Kakaako? Kakako ni nani?
Kakaangu anaitwa Chumvi Nyingi.
Oh, Chumvi Nyingi. Sasa dadangu, mbona unaonekana wewe mpole, afu kakako ni mcharuko mcharuko?
Hamna bwana. Unajua katika familia mnaweza mkawa hata wanne, lakini mmoja wapo anaweza akawa yuko tofauti na wenzake. Kwa hilo usishangae. Sijakusimamishia hayo dadangu. Kakaangu Chumvi Nyingi anakupenda sana.
Aya, Kisufa, subiri kidogo. Tumekwenda kule uliponipeleka, lakini hatukupata bahati ya kuona hao maadui zangu. Sasa basi, bado sijakusamehe mpaka niwaone hao maadui zangu niweze kujikinga juu ya hao maadui ambao wewe ulikuwa ukishirikiana nao kwa tamaa yako.
Na inavyoonekana hawezi kuishi bila wewe. Yaani muda wote akikaa na kuzungumzia tu. Ungemkubalia, ungekuwa ni mwanamke mwenye bahati sana maishani mwako.
Mimi ni nani nikatae? Ikiwa kama wewe mwanamke mwenzangu tu umenishawishi mpaka nahisi kama nitongoza hapa ni Chumvi. Hivyo nimekubali kumkabidhi moyo wangu Chumvi, na nimekubali pia kuingia kwenye familia yenu. Kiufupi, nimekubali.
Okay, basi nimefurahi kusikia hivyo. Karibu uwe miongoni mwa familia yetu.
Asante. Haya, nilikuwepo.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwanza kulikuwa mnataja kukushika mkono.
Vita hiyo.
Ibilisi wewe. Tamaa ya hela mpaka inakupeleka kwenda kunitoa milo mbwa wewe.
Mimi nadhani kwamba tumeelewana na kila mmoja anapaswa aweze kuingia katika majukumu yake sawa sawa, na inapaswa tuweze kutumia akili, kwa maana wanaoamini sisi tuna akili, tusije tukashindwa na wakatutoa akili sawa sawa.
Sawa sawa kiongozi. Vi, umesikia maagizo tuliyopewa na kiongozi?
Ndio, nimesikia.
Inabidi tuyazingatie na tuyafanye kwa usahihi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Sasa mkono. Ni shida jamani? Mbona matatizo yametuandama sisi kila siku jamani? Brother. Brother.
Shida nini?
Kazi mwenyewe sielewi kuna tatizo gani? Maana tunamwona brother hapo anafakatoka fakatoka tu.
Sikia, akachukua maji. Nenda haraka akachukua maji.
Ndio inakuwaje tena?
Hapa atakaa sawa muda si mrefu.
Tatizo ni nini kwani?
Huyu anaonekana na majini wachafu ndio wanaomsumbua.
Majini? Sasa majini inatokea wapi? Mbona sisi katika familia yetu hakiwepo hata Hata na msukure. Yaani kama na ile mizimu sina matatizo yale sio nini na nini. Katika familia yetu sisi hakuna hata mmoja. Sasa majini yanatokea wapi?
Au huenda maradhi yake akawa amerudi tena.
Samahani ndugu wangu.
Bila samani.
Nashukuru sana. Sasa nilikuwa na shida. Kuna brother mmoja hivi nilikuwa namtafuta. Kwa majina anaitwa Chumvi Nyingi Ali Usupako. Huyu brother tulikuwa tunaishi naye kule mtaani kwetu. Lakini hapa katikati yenyewe mambo alikuja kuyumba, akaja akaondoka. Akasema amehamia mtaa huu.
Ehe. Umefikia wapi juu ya swala langu nilokuambia uende ukalifanyie kazi?
Kwanza nishike kwa dharau. Mungu huyu. Ile kazi bwana mimi nimeifanya vizuri. Lakini hapo kati kulikuwa kuna kijiugumu fulani hivi kikaniwia ugumu kuifanya. Alianza kukataa akasema, "Oh, Chumvi Zingi simpendi, ana sura ngumu kama futari iliyochacha, anapua kama nundu ya ngamia." Kwanza eti akasema, anajifananishaga na Rayvanny wakati sura yake ngumu. Nikasema jamani. Ila hapo hapo akaenda mbali zaidi akasema wewe unafanana na Gigy Money. Nikamwambia huyu hajafanana na Gigy Money.
Sasa hapo unavyoniona nishafanya masentepreti ya kutembelea huko kote mtaa mzima shazunguruka, nimechoka hatari hatari. Ule nilipokutana na wewe. Je, unamfahamu?
Ali Usupakue. Una shida naye gani?
Ni kwamba kuna matatizo yametokea, maana mara ya kwanza nilipatwa na shida na yeye ndo mtu ambaye alitusaidia, nilimsaidia kakaangu na pia akaja akanisaidia na mimi mwenyewe. Sasa na sasa yenyewe ninavyoongea na wewe, na shida nyingine. Sasa ndo nafikiria nitampateje?
Kwani bazuka.
Huyo bana kina Manyaunyau wale walivyogombana, yeye ndo aliweka vitu vyake pale. Wakagombana wale.
Hi, wewe vipi mwanangu sasa hiyo sifa au unanipotea hapo sasa? Kwa hiyo mimi ndo nimewagombanisha Manyaunyau na mganga mwenzie? Eh? Sasa hapo umenisifia kitu gani sasa hapo? Eh, haya wewe ulivyoongea hivyo sasa mwisho wa siku imekuwaje kwaje sasa?
Sasa ile habari iko trending YouTube. Umeona bwana, kwa mwisho wa siku mimi nikampost, nikamwambia please. Yule bwana cha kwanza yeye watu wanamfananisha na Rayvanny. Sio yeye anafanana na Rayvanny ila watu. Cha pili mtaani hapa. Cha pili matajiri wote unaowaona mkono wa Chumvi Zingi huo. Ali usupakue. Matajiri wote wenye magari yeye ndo kawatibu. Akasema kweli eh? Sema wewe ukiwa naye wewe mambo yako yaenda fresh. Akakubali.
Hapo sasa nikupe sifa. Lakini siku nyingine maswala ya kunifananisha na mimi na Gigy Money sitaki. Mimi sijafana na Gigy Money kwa chochote kile. Umeelewa? Mie unavyoniona siwezi kuvaa utupu nikakaa pale mtandaoni nikakata miuno. Mimi sio Gigy Money. Sasa hayo mambo mengine ya kunisifia sifia usinisifie kwa wanawake. Umeelewa eh? Hata ukinisifia kama Piele mfupi na kitumbo, umeelewa vizuri kidogo kwa maana. Lakini nikushukuru Mungu pia kwa kile ambacho wewe umekifanya. Lakini pia endapo nitakapofanikiwa, basi katika kabati langu pale nitatoa vile vinguo vyote nitakukabidhi wewe.
Ndiyo, ndo mimi.
Na kaka yako ni yule anaitwa Mkono wa Mkonole, si ndio?
Ndiyo. Hivi umewezaje kujua majina yetu?
Unajua siku zote kwamba mkubwa hakosei. Sawa? Na mimi sio kufahamu wewe. Nafahamu mpaka mama yako mzazi anaitwa Sia Mbugani. Baba yako mzazi anaitwa Salumu Masheula. Nataka uamini kwamba nakufahamu. Enzi za Mwalimu kulikuwa kuna mikataba kati ya Tanganyika na majirani zetu Kenya. Ni namna gani wanaweza katengeneza muungano, lakini kuna mtu anaitwa Ali Abedi Karume alisitisha na akasema inabidi kuwe kuna muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Huyo Chumvi Nyingi sio mtu mzuri kwenye maisha yako, na anatengeneza ukaribu na wewe. Lengo lake ni akuzuru, ana lengo lingine. Sasa lipo kwako, Kama unaamua kwenda nenda, na kama huamui kwenda basi nitafute. Nitakuachia namba zangu za simu alafu utanipigia. Sawa sawa.
Nimekuelewa, lakini unaweza ukanisaidiaje juu ya hili?
Cha kusaidia kipo. Unapotakiwa kwenda usiende, lakini ulipotoka ndipo unatakiwa kwenda, na ukienda unapotaka kwenda unaweza ukajitafutia matatizo. Namaanisha kwamba ukipofu wako unaweza ukajirudia.
Kwa sababu unavaa hiyo kikoti cha marehemu baba yako, yaani tangu nakujua uko nacho huko huko, usijui kama unatumia muda wa kufua hichi. Muda wote wewe ukikaa nacho uko umelewa.
Sasa mimi naomba hapo nikapate pale haki. Ilikuwa kazi ngumu kule kufanya.
Pombe tena.
Mwanangu.
Haya. Hapa mimi nina 7,000. Ona jinsi ninavyokupenda. Katika hii 7,000 nakupa wewe shilingi 5,000, mimi nabakiwa na shilingi 2,000. Hayo yote ni mapenzi kwa kazi uliyoifanya. Oya, nampenda sana Sasha. Sawa eh? Haya. Kikubwa ulichoniambia kiwe cha kweli. Na mimi nitakapoonana naye si nitajua. Na endapo nitakapojua kwamba kumbe unanipanga hapa, utarudisha 3,000 yangu ya mwanzo na 5,000 ya sasa hivi 8,000. Utajua wewe pa kuitafuta.
Fresh mwanangu, mimi naondoka.
Umekula lakini?
Hapa kula sijala, lakini sijisikii, najisikia kunywa pombe.
Ah, sawa, haina shida. Karibu sana bwana.
Basi fresh mwana Molapa.
Da. Mimi na sura ya nyani mie. Wananisifia mademu kibao mimi Instagram, Facebook, TikTok, wewe ni handsome kuliko wanaume wote hapa Tanzania. Wewe ananiambia mimi bana hapo hapa. Kweli pombe hajawahi kumwacha mtu salama. Sudi, eti Sudi. Wewe Maganga. Bora ungeendelea kunifananisha na Gigimani. Ningekuwa navaa vitopu na kata viuno mtandaoni. Unanifananisha na nani? Na Harmorapa, sura ya nyani. Ah, we bwana. Sudi. Eti Sudi. Ah. Kwani walevi majina yao kina nani? Ah, nimemfananisha. Maganga. We bwana mkubwa wewe. Naomba usinifananishe na nyani mie. Usinifananishe na mapaka. Unafanana naye. Basi jioni. Hizi mvua nazo zinazidi. Nitafananishwa na kima hapa. Naweza nikaloa hapa kashangaa ngozi yote imeshuka chini. Wa kima kaloa.
Kijana, wewe ni hodari wa kufuatilia watu.
Mimi nimemfuatilia nani? Ha? Namtaka nini huyo mtu mpaka nimfuatilie? Mimi maisha yangu yenyewe yananifuatilia, yani kwamba maisha yangu yenyewe yananishinda, yanavyonifuatilia na kuja kwa nguvu kwa ziki hii. Ah, mimi namfuatilia nani?
Jana ukiwa na rafiki yako ulikuja mpaka eneo tulilokuwepo na mkawa mnagombana mnabishana baada ya kukuta sisi hatupo.